Hello. Habari gani?
Nzuri sana.
Umesema unaitwa nani? Naomba ongee kwa sauti tafadhali. Unaitwa nani?
Naitwa Betty Kendi.
Unaitwa Kendi. Kendi Betty. Na unasema tulikosana na nani, mama?
Nilikosana na mamangu ilikuwa last year mwezi wa 6. Wakati tulikuwa tumekosana na mzee.
Mzee wako. Yaani bwanako tuseme, eh?
Sasa nilikuwa na mtoto wa mama wa miaka 3.
Mtoto unasema, unamaanisha nini ukisema mtoto wa mama?
Yaani nilienda nyumbani nikachukua mtoto.
Ulienda nyumbani ukachukua mtoto. Mtoto mgani? Mtoto wako?
Hapana, wacha nizime redio kwanza.
Zima radio tafadhali, zima radio.
Mtoto wa mama.
Yaani mtoto wa mama unamaanisha mtoto wa mama yako?
Last born wetu.
Oh, kwa hivyo alikuwa mtoto wa kiume ama wa kike?
Wa kike.
Kwa hivyo dadako, ulichukua dadako. Alafu?
Alafu sasa nikakuja naye Nairobi. Ikawa tunaanza kufurugana na mzee. Nikabidi nipeleke mtoto nyumbani. Kufika Eldoret sikukuwa na hiyo roho ya kumpeana, ikabidi nimpeane kwa mama mwingine. Na nikamdanganya mtoto nilimrokota Nairobi.
Ukapatia huyo dadako kwa mama mwingine. Alafu ukaambia mama yako eti ukaambia huyo mama tuliokota huyo mtoto Nairobi. Alafu
Sasa akasema hata mimi nimekosa mtoto msichana, wacha nichukue mtoto msichana ikuwe kama mtoto wangu. Sasa ikafika mahali anajua dada yangu mkubwa. Akapigia huyo dadangu simu, huyo dadangu akamwambia huyo mtoto ni mtoto wetu last born. Sasa wakanipigia simu. Wakaniambia kwa nini unanidanganya? Ikabidi nikasuka nikarudi Nairobi. Sasa venye nilirudi Nairobi, mama wakatafuta mtoto, mama akamwambia mtoto ako Mombasa, tumemtokota Mombasa na ni uongo. Sasa mama akakasirika tangu hiyo siku. Tukakuwa tunaongea naye, nikamwomba msamaha, lakini ni kama hakuridhika na hiyo msamaha. Sasa nikakuja Nairobi nikakaa, nikapata mtoto mimi wangu sasa. Sasa nikaenda nyumbani, mtoto alikuwa mgonjwa, ilikuwa mwezi wa 5.
Okay, hebu maliza maliza hii story mami, ili tuweze kuendelea mbele. Nini katokea sasa?
Sasa kuenda nyumbani Eldoret, sikufika tena nyumbani, nikarudi Nairobi tena.
Kwa hivyo sasa hivi uko wapi?
Niko Nairobi.
Uko Nairobi. Na ule mtoto wenyu
Ako nyumbani sasa.
Alipatikana, alirudi nyumbani. Okay, lakini kutoka tukio hili litokee amzungumzi na mama.
Hatuzungumzi.
Na ndio maana leo ungependa kumuomba msamaha kwa hayo yote ambayo ulifanya. Na wewe kwa nini ulikuwa unataka huyu mtoto wenyu arudi nyumbani?
Nilikuwa nampenda sana.
Ulikuwa unampenda sana. Ulikuwa unataka kukaa na yeye.
Nilikuwa nataka kukaa naye, alafu sasa juu ya mzee tukawa tunasumbuana kidogo, ikabidi nimpeleke nyumbani.
Okay.
Lakini mzee anajua mtoto ni wangu.
Hata huyo dadako mzee anajua huyo dadako ni mtoto wako. Kwa hivyo sasa hivi unaishi na nani?
Naishi na mzee.
Oh, anaishi na mzee, anajua yule mtoto ni wako. Na bado kuna mtoto mwingine ambaye ulipata na yeye.
Sasa ndo nimepata naye mtoto wa miezi 6.
Kwa hivyo anajua uko na watoto wawili. Na kwa nini hujamwambia ukweli?
Haki nashindwa hata kumwambia.
Okay. Haya, wacha tuanze na mama kwanza, alafu ya mzee tutaongea baadaye. Wacha nimpigie mama simu ili uweze kumwomba msamaha vile umesema. Na tuone vile mambo itakuwa pale. Alafu ya mzee tuongee baada hapo, eh? Kwa hivyo shikilia hapo, usikate simu tafadhali. Haya basi.
Msikilizaji, umesikia masaibu ya huyo mwanadada. Nitakaporudi nitakuwa napigia mamake simu tuone vile tutamsaidia. Habari gani mami?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Sijui kama unasikiza Radio Jambo mahali huko.
Huwa nasikiza.
Unasikiza na unajua Patanisho?
Patanisho najua.
Unajua vizuri sana eh? Sasa tunataka kukupatanisha leo.
Na nani?
Haujui umekosana na nani? Haujui umekosana na nani mami?
Na dadi?
Hujui umekosana na nani? Yaani hujui mtu yote ambaye umekosana naye?
Sijui
Hata kidogo eh?
hata kidogo sijui.
Kuna huyu mtoto wako ambaye last year alikudanganya.
Alinidanganya.
Kwa hivyo ushajua.
Nimemjua ni Metri.
Asi Metrin. Unless kama amenidanganya jina lake. Anasema anaitwa Kendi.
Anaitwa
Kendi.
Kendi, jina hiyo ni ya baba yake.
Oh, Kendi eh, ni jina la baba. Okay, sasa alikudanganyaje mami?
Huyu mtoto anaishi Nairobi. Kuna wakati alikuwa hapa ameishi muda mrefu, alikuwa hajafanikiwa mtoto. Akakuja hapa akanililia, akaniambia, mama, mimi nimekaa muda mrefu na huyu mume wangu sijapata na yeye mtoto, naona ni kama ako 50-50 na mimi. Nikamwambia mtoto wangu kama ako 50-50 ni mimba tu, akasema eh. Nikajaribu juu na chini, nikamtafutia dawa ya kienyeji na mtoto wangu alienda, bahati mzuri alienda akafanikiwa mtoto. Sasa kuna mwezi wa 6 mtoto akaniambia, mama, nitakuja kukuona. Mimi nikamngojea hiyo siku yenye aliniambia, na kweli alikuja akafika Eldoret. Na mimi mwenyewe naishi Soi. Huyo mtoto akabaki hapa akaniambia, kufika jioni kitu kama saa 1 akaniambia, mama, mtoto wangu ni mgonjwa, nimeingia hospitali. Nikamwambia kama umeingia hospitali sio mbaya, ingia ndani na utanifahamisha vile kumeenda. Sasa mimi nikangojea huyu mtoto aniambie vile kumeenda, hakuniongelesha wala hakunipigia simu tena. Ilienda hivyo mpaka sasa hajawahi nipigia simu.
Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo hii tarehe yenye tuko hii hajanipigia. Kweli nilikasirika tu, lakini si ile kukasirika ile mbaya.
Na pili tuambie ati kuna huyu mtoto wako wa mwisho wa last born alimchukua akaja naye Nairobi.
Kuna mtoto alimchukua nikampea akakuja naye Nairobi wakati mwingine. Sasa mtoto naye akakuja mpaka Eldoret kwa madada zake. Kufika pale badala anielezee vile kumeenda, amekosa transport ya kurudi Nairobi. Hakunielezea. Sasa mimi nilikuja kupata mtoto kwa mikono ya mtu mwingine, kwa mama mwingine.
Kwa sababu leo amefichua akituambia tu wakati hakuwa anataka kurudisha huyo mtoto nyumbani.
Hakutaka kwa sababu alikuwa anampenda sana.
Tukasema ndiye anampatia, lakini pia umesikia hii habari, ametuambia eti hata mzee wake anaamini kwamba huyo mtoto ni mtoto wake.
Anaamini tu kabisa, hata ukimuona tu na huyo dadake huyo na huyu mtoto wangu wanafanana kabisa, hata huwezi sema ni wangu mdogo.
Na kwa nini hajamwambia, ambie tu mzee huyu si mtoto wako, huyu ni mtoto wetu, ni dadake?
Sasa siwezi jua kwa sababu kijana amejua tu huyu mtoto ni wake.
Na haijaleta shida kwa hiyo ndoa yao eh? Okay. Haya, Kendi. Umesikia mama vile amejieleza hapo?
Nimesikia.
Hebu muombe msamaha kwa sababu ulikuwa unataka kumuomba msamaha na unasema hujaongea na yeye kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Hello.
Hello.
Habari mama.
Nzuri.
Hati mama, naomba tu nisamehe kwenye nilifanya.
Metu, hata mimi sinako ubaya mama, sina ubaya na wewe, isipokuwa sasa wewe usianze kutumia mambo ya ujanja. Nilikuwa nimeweka matumaini yako yangu yote na babako.
Haki nisamehe tu, ilikuwa tu yani nilifika Eldoret nikawa mtoto ananisumbua, sasa hata nikarudi.
Sawa tu, mimi nimekusamea, nilikusamea hata ile ya mtoto, sijakuwako na ubaya. Na unajua ule mama mwenye uliwachia mtoto baba yako akaenda kupata kwake aliaga. Hata nilitaka ukuje twende tuone tutembelee mume wake.
Alia, oh, sasa haki mami, naomba tu nisamee kwa sababu ya mtoto haki, na nikafika Eldoret sikufika nyumbani. Naomba tu nisamee na usahau hiyo kweli. Hata mimi nilikasirika kwa sababu huku nipigie simu niulize mtoto anaendeleaje.
Hapana, yani mimi nilijua tu umefika Eldoret tayari huko kama nyumbani. Hapa so ina Eldoret sio mbali.
Hapana, yani nilisema tu yani mama hizi nipigie niulize mtoto anaendeleaje, hata mimi nikakasirika, lakini naomba tu nisamee.
Mimi nimekusamea Metu. Unajuanga roho yangu mimi huwa siweki hasira ndani ya roho. Na wewe ndio nilikuwa baba yako, wewe peke yako ndio nilikuwa nimekuamini. Na wewe ndio nimeweka matumaini yangu labda utakuja kunisaidia. Si nilikuambia? Sawa, nimekusamea mtoto wangu, usirudie tena siku nyingine.
Sawa.
Unasikia? Usirudie siku nyingine, na roho yenye uko nayo hiyo usibadilishe, uweke kama ya wenzako, ukae roho kama ya watu wengine.
Sawa.
Ubadilike kabisa, usikae kama wenzako. Nimekusamea tu kwa roho yangu yote na usirudie tena.
Haya.
Wow, okay. Umesikia Metu, hata nimesikia unaitwa Metu. Metu, umesikia?
Nimesikia.
Hiyo tabia kudanganya danganya watu uachane nayo, ni tabia mbaya. Sasa hii mambo ya mzee, mama Metu. Sasa hii mambo ya mzee, unaona ibaki tu hivyo ama amueleze kwamba yenyewe ule mtoto sio wake?
Sasa mimi nilitaka huyu mtoto akuje ndio kusudi tu, yani niongee na mume wake. Sasa mtoto naye hakufika hapa hiyo siku. Sasa mume wake akinipa simu nitaongea tena, nimwambie tu huyu mtoto ni wake, lakini nimekaa naye. Haki kweli ukikuona huyo mtoto na huyu mtoto wanafanana kabisa, yani hakuna tofauti. Wanafanana kabisa. Sasa huyo alisema hivyo ndio kusudi mume wake ajue ako na mtoto ndiye akae na yeye.
Oh, yani ndio ajue kwamba anaweza jifungua kwa sababu wakati huo alikuwa amekaa sana kabla kujifungua.
Muda mrefu.
He? Yes, but Metu sema. Ha?
Nikimwambia anakataa.
Oh.
Anakataa, anasema tu mtoto ni wako.
Amekataa.
Lakini
Sasa anataka mtoto huko.
Ameniambia anamtaka kwa next month.
anamtaka huyo mtoto. Hii kesi ni kubwa.
Sasa wewe ungekuja huku wakati ulikuja Eldoret, ungefika huku tungeelewana na tuongee tujue vile tunaweza fanya. Sasa wewe haukufika huku.
Sasa yeye ananisumbua, ananiambia nataka mtoto, ananisumbua kabisa kila siku.
Okay, kile ambacho nafikiri kwamba mtafanya mami, labda Metu aje nyumbani, mkae chini mzungumze na muone vile mtaeleza mzee vizuri kwamba huyu mtoto si wake, na mweze kuwa na utulivu katika hii uhusiano.
Ni sawa.
Ni mtafanya hivyo eh?
Asante.
Haya, Metu, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mami, ameshakusamehe na ni mama ambaye ana roho safi sana vile nimemsikia.
Mama,
Ha?
mimi nasema haki nashukuru kwa kunisamea na mimi nakupenda tu sana.
Asana, nashukuru hata mimi nashukuru kwa Radio Jambo kuniunganisha na wewe Metu. Ni asante sana mtoto wangu kwa kuomba msamaha. Sikujua unaweza chukua hatua kama hiyo, lakini nimeshangaa.
Hata mimi naomba tu haki, nashukuru sana mama. Mimi nakupenda, hata napenda baba wote.
Okay.
Sawa.
Asanteni sana na muwe na siku njema.